Bana, wanasema uzee haujifichi, lakini kuwa proud now. Zari the Boss Lady leo ni kama imekuwa ni story mpya sana. Muonekano wa Zari the Boss Lady bana, da umetusurprise tulio wengi. Mimi najikuta kucheka hivi. Sema fresh bandugu, hebu tufungeni hivi, kucheka isiwe sana. Wanasema jikubali tu. As you know, pia kibongobongo siku hizi bana unaweza kufanya kile unataka. Wewe unataka hata surgery ya kutokuzeeka unaweza. So Zari, what is going on kwa upande wako? Leo mimi nikujuza tu mtazamaji, usinione mzungumzaji sana, utawasikiliza tu Watanzania wenzako kwa sababu wameandika maneno mengi na makasiriko ya kutosha tu. Huu muonekano wa Zari, kama unatazama series mfano wa tamthilia ya Huba, kuna bidada mmoja mwanamama yetu bana, nafikiri anaitwa Kifaruka kama atakuwa sikosei. Bana da alishangazwa pia, alishangaza watu wengi sana kwa muonekano wake, namna ambavyo alikuwa anaonekana kazeeka, yani tofauti kabisa na vile ambavyo tulikuwa tumemzoea, kuja kuonekana kama kazeeka sana. Nafikiri wengi wanamuita Grace. Sikumbuki kwenye hii tamthilia anatumia jina gani, but nikikumbuka nitakuja nalo hapa. Kama unakumbuka unaweza ukashare na mimi. Watu wakaenda kumtizamia kidogo. Kwenye tamthilia anatumia jina gani? Sawa bana. Bana, kwa karibu na Hot Chamber, raha sana, raha sana, raha sana. Mimi najifeel happy pia kuona nipo karibu na wewe mwana Hot Chamber mwenzangu, mwana familia. Unaruhusiwa pia kuniandikia ujumbe sasa hivi tukawa tunaenda sawa. Tunaambia binamu mnamuona Zari itakuwa inapendeza ile kinoma noma. Bana, anaitwa Cheka anasema huyo sio yeye, hicho kitakuwa kifungashio cha Zari. Jamani, Zari hawezi kuwa amezeeka kiasi hicho. Bandugu, mimi nikujuze tu. Iogope mitandao, iogope mitandao sana. Ziogope live camera. Kuna kamera za live alafu kuna zile filter za Instagram ani pale. Dion Manson anasema she has injected herself way too much. Da, halafu she likes makeup more than right skincare. Plus what she eat, jamani, you are based on what you eat. Hey, hey. Hivi ndio hivyo kumbe. Wewe unaitwa The Fashion House unasema mbona hivyo sasa ghafla nipo nalia uchungu sana age go huyu mama nyie. Abeki wewe unasema wakisema mdogo wako Hamisa atoke bila filter. Sijui unamaanisha nini mwanangu. Unasema ni kawaida kwa binadamu, umri unasonga, miaka inakwenda, hawezi kuwa yule yule wa miaka 5 au 3 nyuma. Hilo ni kwa wote, mpaka kwa unayeshangaa, yaani mpaka kwangu mimi mtangazaji, eti kuna siku makunyanzi. Vereta unasema umeishiwa vya kuposti wewe Mange. Bana, Mange ndio katupostia hii kitu. Nikukumbushe tu hii ni kwa hisani ya Mange Kimambi. Ndio maana tunaizungumzia hii hapa. Kwa hiyo usiwaze. Ndio maana watu wanamponda. Anasema unampandisha hasira, ataenda kufanya filters na botox awe botched kama Catwoman. Akiendeleza surgery anakuwa mubaba. Anasema mna uhakika huyu ni Zari wa Masimba Dangote au bought by Simba wa Bahari? Huyu anasema mimi kama ndio Zari wa Simba la Masimba D. Karara unasema mna uhakika huyu ni Zari jamani wa Masimba Dangote kweli? Kamera za Tecno hazina filters. Anasema malaika wa Insta na malaika wa live ni tofauti kabisa. Unaweza ukaletewa Zari live hapa na ukamkataa. Nyinyi mnamtaka kwenye mitandao, pesa anazo nyingi sana, mbona hatengenezi uso wake? Anatengeneza. Anasema anakaa Michael, yupo kama Michael Jackson ukiangalia fast fast I say. Do do do. We Jako ile wa Thriller. Official J Mo anasema Mange hujui huyo ni wifi yako, acha kumchamba kila siku. Michael Jackson na huyu baba mmoja, mama tofauti. Siku nyoka anasema kwa huyu ni yeye au bibi yake. Ai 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 say ai yeye bana, noma sana, usiombe bongo kwa kalia kona. Lei Mgundu anasema hatari, hata mimi nimestuka mpaka nalia. Maskini Shakibu, mtoto mdogo anashughulika na sehemu iliyokauka kama hii, hata utelezi ha na samee mimi. Bana, usipokuwa makini na hizi jumbe unaweza kuwa bananga hapa. Yeye anasema anakaa kama Michael Jackson sawa Bochid. Okay. Da, watu wengi wanasema Zari bana eti amefanana na Michael Jackson. Is it a true thing nigga?
Kwenye hii interview ya Zari alikuwa anaifanya mpaka hizi mitikasi za uzee zikamgumia, ameeleza vitu vingi sana. Pia nimependa amesema yeye na Diamond Platnumz wako peace kinoma noma, wamekuwa wakiwasiliana kila siku, hawana baya kabisa, though hawana mahusiano, lakini fresh ili mtu na mzazi mwenzake ambao hawana matatizo, sio wewe ambao unaombea mabaya watu kila siku bana. Acha mimi niseme na utimile hapa, mimi nilikuachia bitu nao kwa jina la Mange, lakini pia huyu ndio Zari the Boss Lady. Wewe unaamini huyu ni Zari wa kifungashio? Pole mingi zikufikia. Asante and see you next time.